Uchaguzi wa namna hiyo. Ni maamuzi yao, hatuwapingi. Lakini wananchi wa Vingunguti, mnapokuja kuanza kuto kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mifumo yetu ya hovyo ambayo ipo, lazima mfanye uchambuzi, muwaze matokeo ya kutokwenda kushiriki, muwaze hii nchi mkisusa, tukiwaachia nchi hii Chama cha Mapinduzi wafanye watakavyo, ni lini tutakuja kuwatoa? Hatuwezi hata siku moja tukasusa mchakato wa uchaguzi kwa kuwaacha Chama cha Mapinduzi mpaka watakapoamua wenyewe, ndio waseme tutakapoamua sisi kuleta marekebisho ya katiba, uchaguzi kuwa huru, ndiyo sasa tutashiriki. Hakuna hata siku moja Chama cha Mapinduzi kitaacha kutumia nguvu. Hakuna hata siku moja Chama cha Mapinduzi kitaacha kutumia polisi. Hakuna hata siku moja Chama cha Mapinduzi kitaacha kutumia kura feki. Sisi wananchi tuna wajibu wa kuonesha mamlaka yetu kupambana nao. Mtu anaweza akauliza maswali. Kwa hiyo CCM wasipoleta mchakato wa katiba na sheria kuwa nzuri, uchaguzi wa mwaka 2030, kwa sababu uchaguzi sio huru, tunasusa tena. Maanake ndio hivyo. Maanake unapoamua kuacha mchakato, tafsiri yake wewe umevunjika moyo, umekata tamaa, umeweka silaha chini, umerudi nyuma. Wananchi wa Vingunguti, hakuna sehemu yoyote duniani chaguzi huru zilifanyika, mabadiliko yakatokea, mageuzi yakatokea kwa kuwasusia watawala wenye mifumo mibovu. Nitakupeni mifano miwili mitatu. Wanaosema hatushiriki uchaguzi wana hoja tatu, na mimi natamani sana mpime hoja tatu hizi za wanaosema hatushiriki uchaguzi na mje mpime na hoja zetu. Nitaanza hoja tatu za wanaosema hawashiriki uchaguzi. Wanaosema hawashiriki uchaguzi wana hoja ya kwanza, wanasema hatushiriki uchaguzi kwa sababu ya mifumo yetu iliyopo. Ni kweli mimi nakubaliana, mifumo ni ya hovyo, kwa hiyo hatushiriki ili kuwa kama negotiating leverage. Negotiating leverage ni njia ya kumleta mtawala mezani, kwamba bana ushiriki uchaguzi, haya tufanyeje? Tubadilishe sheria nyingine, tubadilishe katiba, tufanye minimum reform. Okay, sawa, basi tukifanya hivyo utashiriki? Ndio utashiriki, ndio wanataka hivyo. Hiyo inatokea tu kwa nchi ambayo serikali yake ni ya kiungwana. Hiyo inatokea tu kwa nchi ambayo serikali yake inajali demokrasia. Hiyo haiwezi kutokea kwa nchi ambayo Chama cha Mapinduzi ndiyo kinaongoza. Ni chama ambacho hakina uungwana, ni chama ambacho wewe ukisusa hakikufati kukuuliza, kinakwambia utajijua, endelea utakavyo, sisi tunaendelea. Na mifano hiyo ipo. Mwaka 2015 Zanzibar kwenye uchaguzi, baada ya Jecha kufuta matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015, uliitishwa uchaguzi wa marudio mwezi Machi 2016. CUF kipindi kile ikiongozwa na katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad, Mungu amrehemu, wakasusa uchaguzi kwa kuamini CCM atakuja mezani. Wameenda kufanya uchaguzi, wameshinda viti vya uwakilishi vyote wao wenyewe na hawakujali, wakachekelea. Miaka mitano CUF haikuwa kwenye baraza la uwakilishi kwa sababu ya super majority ambayo CCM walikuwa nayo bungeni kwenye baraza la uwakilishi. Wakaenda kubadilisha sheria ya uchaguzi kifungu cha 82 kuweka kura ya mapema, yani kura mbili. Siku ya kwanza wanapiga wanajeshi na polisi na watumishi wa umma, siku ya pili wanapiga wananchi. Mchezo ushamalizwa jana, wananchi wanamalizia leo. Athari Ya maamuzi ya kuto kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa muktadha wa kusema hatushiriki ili tukae nao mezani, hawawezi kuja mezani kama hawawezi kutikiswa na kusukumwa. Hoja yao ya pili, na naona mpaka sasa hivi ratiba imetoka jana ya tume, uchaguzi tarehe 29 Oktoba, michakato inaendelea, hakuna anayejali. Kwa hiyo wewe ukususa, tafsiri yake kuna tuvyama tutachukuliwa chukuliwa, tutashiriki na mchakato utahalalishwa, utabakia unadua. ACT tumesema badala ya kubaki kuangalia mchakato, ni vyema, ni bora kwenda kupambana kwenye vituo, kuonesha mamlaka yetu kwenye vituo, kuzuia hujuma na uchafuzi ambao mara zote umekuwa ukifanya. Hakuna mageuzi yanakuja kwa kususa na kuangalia mchakato. Mageuzi na mabadiliko yanakuja kwa kupambana wana Vingunguti. Wakina Kinjikitile walipambana. Tulivyokuwa tunapigania uhuru, watu walipambana, hawakukaa kuangalia mchakato. Hoja yao ya pili wanasema kususia kwetu uchaguzi kutafanya mchakato wa uchaguzi mkuu kutokuwa na uhalali, kwa sababu ni wananchi wachache watajitokeza kupiga kura. Ndugu wana Vingunguti, pia hii ni hoja ambayo ilikosa utafiti. Wao wanategemea jumuiya za kimataifa, wanategemea international communities attention, kwamba mchakato wa uchaguzi vyama fulani vikisusia, serikali hii itakosa kupata uhalali wa kuongoza, kwamba jumuiya za Ulaya zitasitisha misaada na kuipa serikali vikwazo. Mfano na mifano ya nchi kadhaa. Zanzibar, baada ya ule uchaguzi ambao uliporwa, Maalim Seif, Mungu amrehemu, alitembea duniani kutafuta haki. Hakuna serikali ya Zanzibar ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa vikwazo, hakuna chochote kilichotokea. Nchi ya Ethiopia, someni historia. Nchi ya Ethiopia 1997 wapinzani walisusa, lakini Marekani na nchi za Ulaya zilikuwa wa kwanza kuipongeza serikali ya utawala wa Ethiopia. Nchi ya Mali chini ya rais wake Alpha Omar Konare 1997 pia ulifanyika uchaguzi, wapinzani walisusa. Marekani ilikuwa ni nchi ya kwanza kumpongeza Konare kwamba uchaguzi umeenda vizuri. Maana yake ni nini? Jumuiya za Umoja wa Kimataifa huwa hazishawishiki na vyama kususia uchaguzi, na ndio maana wanaosusia leo, hakuna jumuiya ya kimataifa inayounga mkono kususia. Jumuiya zinatamani wananchi waende wakapambane na sio kususa. Kwa hiyo hakutokuwa na attention ya jumuiya za kimataifa, wala hakutokuwa na kukosekana uhalali kwa serikali. Mifano nimetoa. Hoja yao nyingine, hatushiriki uchaguzi kwa sababu watu wanakufa. Tangu uchaguzi wa 95 watu wanakufa. Zanzibar watu wanakufa, bara watu wanakufa. Ndio ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeona ni njia nzuri ya kupata mamlaka, ni njia nzuri ya kuongoza nchi. Kila uchaguzi watu wanakufa. 2000 watu walikufa, 2005 watu walikufa, 2010 watu walikufa, miaka yote watu wakufa. 2020 watu wamekufa. Wanaoua watu sio sisi, ni dola ndio inaamua kuua watu. Vyombo vya dola ndio vinaua watu. Wajibu wetu ni kupambana kuhakikisha mifumo hii ya hovyo Ya kukabidhi uchaguzi kwenye dola inaondoka, na sio kukaa pembeni kuangalia, ni kupambana. Utakaposusa leo, ndani ya miaka 5 wananchi wangapi watakufa kwa sababu ya ukosefu wa uwajibikaji ndani ya serikali? Leo watu wanatekwa, hakuna anayewajibishwa, hakuna anayehoji, na utekaji unaendelea. Je, hawa hawafi? Leo watu mahospitalini, mama yetu, baba zetu, dada zetu wanakufa kwa kukosa huduma. Baba yangu mimi mwaka 2021 Kigoma, katika hospitali ya Maweni alikufa tarehe 16 mwezi Machi 2021 kwa kuchangia mtungi wa gesi na wagonjwa wengine. Mtungi wa gesi unakuja, anawekewa baba yangu kidogo, unatolewa, anapelekewa mgonjwa mwingine, unatolewa, anapelekewa mgonjwa mwingine. Baba yangu akakosa huduma ya mtungi wa gesi akafariki. Ni wangapi wanakufa ndani ya miaka 5? Tutakaposusia uchaguzi, ni Watanzania wangapi watakufa kwa sababu ya ukosefu ya uwajibikaji katika vyombo vya maamuzi? Ni Watanzania wangapi watakufa kwa kukosa huduma nzuri za afya katika hospitali zetu? Ni Watanzania wangapi wataendelea kutekwa bila uwajibikaji, kuwapata wasiojulikana? Ni Watanzania wangapi? Ndugu wana Vingunguti, sisi hayakuwa maamuzi madogo kuamua kushiriki uchaguzi ama kutokushiriki. Mimi ni mjumbe wa vikao vyote vya chama. Mimi naingia kamati kuu, naingia halmashauri kuu, naingia mkutano mkuu. Hayakuwa maamuzi madogo ya kuamua twendeni kwenye uchaguzi. Sisi wenyewe tunajua hali ni mbaya sana. Tunajua polisi wanatumika kusaidia CCM. Tunajua mawakala wetu wanaumizwa, kura feki zinaungizwa. Tunajua chaguzi zetu si huru. Lakini tulipima kwamba tukikaa pembeni tukiangalia hatima yake ni nini. Tulipima kwa kufanya tafiti ili kuweza, kwa sababu sisi ni binadamu. Hamna binadamu anayeweza kukaa akasema niambie kesho kitatokea kitu gani, akakwambia kesho kitatokea 1 2 3. Huwe uwezo anao Mungu tu. Sisi binadamu Mungu katuziba, hatujui kesho namna ya kukabiliana na changamoto zetu, ila tunakabiliana na changamoto zetu za kesho kwa kuangalia jana, kwa kuangalia leo. Unafanya uchambuzi, unajua kesho itakuwa hivi, kwa hiyo tufanye maamuzi ya hivi. Sisi tulifanya uchambuzi kwa sababu tukisema tususe au waliosusa sio wa kwanza kususa. Kasomeni, kama una kalamu na karatasi andika pembeni. Kasomeni kitabu cha Frankel Matthew. Kitabu cha Frankel Matthew kimeandikwa Threaten but Participate. Why Election Boycott is Bad Idea. Kwamba tishia ila shiriki. Kwa nini kususia uchaguzi si jambo zuri? Katafuteni hicho kitabu, kiko Google. Na sasa hivi ukigugu hapo utakiona. Katika kicho kitabu ndio ambacho kilituongoza kuangalia athari za kususa uchaguzi, kwa sababu Frankel Matthew alichukua nchi 171. Katika hizi nchi 171 kuanzia mwaka 1985 zilizofanya uchaguzi mpaka mwaka 2005, nchi 171 ambazo katika hizo nchi iliwahi kutokea Vyama pinzani katika hizo nchi 171 wa vyama hivyo viliwahi kususa, viliwahi kuacha kushiriki mchakato wa uchaguzi. Franken Matthew akawa anaangalia athari kwamba katika hizi nchi 171 zilizosusa athari yake ilikuwa ni nini? Katika nchi 171 ni 4% tu ya hizo nchi ambazo vyama vya upinzani vilivyosusa vilifanikiwa kuleta mageuzi, na vilileta mageuzi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, katika hizo nchi kulikuwa na sheria inayosema ili uchaguzi ufanyike ni lazima asilimia kadhaa ya vyama vishiriki uchaguzi huo. Kwa hiyo kuna vyama vilisusa mchakato, serikali tawala ikakosa koram ya kupeleka vyama kwenye uchaguzi kwa sababu vyama vilisusa. Serikali ikaamua kukaa na hivyo vyama. Sisi Tanzania hatuna hizo sheria. Lakini katika hiyo 4% vyama pinzani vilivyoweza kushinda kuiweka serikali mezani, vyama hivyo vilisapotiwa na wananchi. Maandamano yalifanyika, strike zilifanyika, serikali ikakubali kukaa mezani. 4% tu kati ya nchi 171. 96% za nchi au za vyama pinzani vilivyosusa hakuna chochote kilichotokea. Ndio mbaya zaidi, vyama tawala vilivyoteka bunge vilibadilisha sheria mbaya kabisa, wananchi wakazidi kuumia. Na nitatoa mifano ya nchi mbili tatu hapa kuonesha athari ya kususa, athari ya kutokwenda kwenye uchaguzi. Nikianza na nchi ya Togo. Nchi ya Togo mwaka 2002 kulikuwa na uchaguzi wa rais mmoja ambaye alitawala kuanzia 1967 mpaka mwaka 2000. Kulikuwa na uchaguzi pale mwaka 2002 alikuwa anaitwa Etienne Eyadema, rais wa chama tawala cha RPT nchini Togo. Wapinzani wakasema sisi hatushiriki kwa sababu ya sheria mbovu, sheria mbovu za uchaguzi, kwa sababu ya polisi kutumika na chama tawala cha Eyadema, sisi hatushiriki uchaguzi. Eyadema akasema mkitaka muache, akashiriki peke yake, akashinda kwa 98%. Wabunge wa chama chake cha RPT wakaenda bungeni super majority, wakabadilisha sheria, wakabadilisha katiba, wakasema tunaondoa presidential term limit, hakuna ukingo tena, rais anaweza akagombea atakavyotaka. Wakabadilisha tena katiba kwamba atakaye kuja kuongoza nchi ni mtoto wa Etienne Eyadema. Eyadema akifa, mtoto wake ndio atakaye kuja kuongoza. Wamebadilisha kule katiba. 2005 Etienne Eyadema akafa, mtoto wake anaitwa Faure Eyadema akaapishwa na jeshi, akawa rais. Hakukuwa na uchaguzi mpaka leo. Faure Eyadema ni rais wa Togo, kila siku anapambana, kila siku maandamano, hawamtaki kwa maamuzi ya wapinzani kutokwenda kwenye uchaguzi. Si hapo tu, angalieni Zimbabwe ilitokea, Mali ilitokea, Ghana ilitokea, walisusa.